Ada vipi kwani?
Kwa ajili ya kuimarisha usalama zaidi, nimeamua kuja na afisa usalama ambaye huyu pia anaweza akasimama kama shahidi kupitia kila ambacho utakizungumza kwenye haya ambayo nahitaji kujua kutoka kwako. Na wala usithubutu kupindisha chochote. Ninachotaka nijue kutoka kwako Catherine, umezitoa wapi taarifa za matatizo ya Mati?
Mati si ni rafiki yangu mimi. Kwa hiyo lazima nitajua chochote kuhusu yeye.
Wewe una urafiki gani na Mati na tangu lini? Wakati mimi tayari nimeshavunja kabisa ya mahusiano na mawasiliano yenu. Kathy, wala usijaribu kunificha kitu chochote. Sawa, mimi ni mtu mzima na ninaelewa. Kwa hiyo ili ukitaka twende vizuri, ukweli na uwazi ndiyo tiketi pekee inayoweza kukuweka wewe salama. But if you try to hide me from something which I know, utaenda pabaya sana. And by the way, nimetumia tu ungwana kuamua kukufuata physically na kuweza kuzungumza na wewe. Lakini kwa kile ambacho nilikipata, pengine sasa utakuwa kituoni unahojiwa kwa kutumia nguvu na vitisho. Lakini naona haina haja kutumia vizuri hii nafasi, kwa sababu mimi nimekuheshimu pia. Umetoa wapi taarifa za matatizo ya Mati?
Okay. Kweli mimi sina urafiki na Mati kwa sasa hivi. Lakini taarifa nimetoa nyumbani kwetu. Kwa sababu familia yangu mimi na familia yake na Mati ni marafiki sana. Hivyo mama yake Mati alimwambia mama yangu kwamba Mati anaumwa sana. Mama naye akanipigia simu kwa sababu mama yangu mimi hajui chochote kuhusu ugomvi wangu na Mati. Kwa hiyo alinipigia kuniuliza vipi rafiki yako anaendeleaje, maana nimesikia amepata matatizo. Kwa hiyo mimi ndo nimejua hivyo.
Na hizo taarifa ulizipata lini na ilikuwa saa ngapi?
Sasa Manyanya, mimi ukiniuliza masuala ya muda mwenzio hata sikumbuki. Mimi ninachojua tu juzi mama kanipa hizo taarifa. Mimi mwenyewe nilipagawa, nilichanganyikiwa. Kwa hiyo ukiniuliza muda siwezi nikakumbuka.
Sawa. Kama unajaribu kunificha kitu chochote Kathy, kaa ukijua hii inaenda kukuumiza zaidi wewe. Kwa sababu mimi naijua vizuri historia ya haya yote mpaka anaweza kutokea hivi. Nilichotaka kujua tu ni uthibitisho. Umeyatoa wapi? Kwa maelezo yako japo bado unaonekana na mushkeli. Lakini kaa ukijua hii ndiyo safari yangu ya kwanza ya mahojiano ya moja kwa moja kwako. Na wala haiwezi kuishia hapa. Kwa kitendo ambacho kimemkuta Matilda, ile ni kesi kabisa ambayo haina kificho wala sio ya kupepesa macho, na sikufichi. Tayari nimeshaifungulia jalada. Na mimi mwenyewe kutumia professional yangu ambayo ni kazi yangu ya kila siku, nitahakikisha nasimama front kwa ajili ya kuweza kupata ukweli, na sio tu kuupata, kuusimamia, kuhakikisha haki inapatikana kwa kile ambacho kimemkuta Matilda. Uwezo nao, nguvu ninayo, na sababu ninayo ya kuhakikisha haki inapatikana. And don't forget that this is not personal. Hii ni sheria. Na ilikuwaje mpaka mke wangu Violet akahusika na haya mambo wakati hana mahusiano yoyote na Matilda?
Sasa jamani, Vice rafiki yangu pia. Kwa hiyo kwenye mazungumzo yetu tulikuwa kama tunapiga umbea, nikamwambia. Nilichomwambia mchepuko wa mume wako nasikia anaumwa. Kwa hiyo kama ni mtu wa dini muombee sana. Kwani mimi kosa langu hapo nini? Kufikisha umbea au?
Leo nakuacha naondoka. Lakini kaa ukijua niko nyuma yako na ninakuangalia sana. Na kama endapo itabainika chochote kuhusiana na ukweli wa kilichomkuta Matilda, yani unahusika kwa namna yoyote ile, my dear, my dear, kuisha habari yako.